Sasa hivi zimeanza training huko mikoani. Sasa hivi wana train maafisa kilimo wa mikoa, tunashuka maafisa kilimo wa wilaya, tunashuka maafisa kilimo wa kata. Wote tumewapa nini? Vishikwambi. It is their role kuwasajili wakulima kule kwenye grassroots kwa kutumia mashine tulizowapa. Out of 6,000 extension officers, 3,500 tumeshawapatia nini? Vishikwambi. Wote. Na sasa hivi training inaendelea. Ninafahamu kutakuwa na challenge mwaka wa kwanza. Sasa niwaulizeni, ni lini tutakuwa na perfect system? Yaani kuna siku mmewahi kuamka kwamba everything is perfect? Eh? There is no such situation. Mi hamna kitu kinaniuma moyo kama tunakutana na mtu anauza mbegu feki. Sasa investment mnayofanya, myself I'm a farmer. Mimi, watu wa Meru Agro wako hapa? Wale pale ni moja ya supplier wangu. I know the cost, I know the hustle. Halafu mimi nimehangaika vile, planta zinakufa, nimeenda kukopa matrekta, nimelima, alafu nimepanda mbegu, ngoma inaishia hapa. Msimu umeisha. Mkulima anaishia wapi? Sikulalamika tu. Mwaka huu nimepata mbegu feki. Halafu wataalamu wa kilimo wanakuja wanaambia hapana, unajua moisture nini, maneno mengi ya kuhalalisha inefficiency of our own systems. Hoja yangu, jambo la pili ambalo nataka niwahakikishie. Kwanza, Seedco, Bayer na nini, uweni huu mfumo, kuna big boy, yani level of distribution kumfikia mkulima kuwe kuna layer 5. Nendeni mkamtembelee Yara. He was the market leader. Today he is not a market leader. Mnajua hivyo? Waulize data. Yara alikuwa ni nani? Market leader. Yes. Mmenielewa lakini? Why? Niliongea sana na Clive on the phone. Nikamwambia hivi, Clive, niletee hao unaowaita super dealer. Si ndio wanaitwa super dealer? Dealers. Leta list yao. Halafu huyu dealer akwambie hivi, wewe mwenyewe Seedco huna visibility ya stockists. Possibly you don't know who is the stockist in Nzega village. Sasa unajuaje kwamba kweli huyu mtu ana protect the credibility of your product anayeuza?
Kwa majina naitwa Matuyani Loipotok Laizer. Mimi ni mmiliki wa kampuni ya Matuyani Agrochemical Company Limited. Mimi ni mdau wa sekta ya kilimo. Leo tumehudhuria hapa Dodoma katika mkutano wa wadau wa kilimo. Tulikuwa na waziri wetu wa kilimo ndugu Hussein Bashe. Tumejadiliana mambo mengi, mojawapo ni jinsi ya kusambaza mbegu za ruzuku, aina ya mbegu za mahindi za ruzuku. Ametufunza kwamba hii system ni nzuri, ina faida kubwa sana kwa wazalishaji na wasambazaji. Kwa hiyo tumemuelewa kwamba mfumo huu ni mzuri kwa Watanzania kwa sababu inaweza ikawafanya wakulima wa Kitanzania wakatambulika, na baadaye baada ya kutambulika itawawezesha wakulima wa Tanzania kuuza mbegu na mazao yao kimataifa bila kuwa na changamoto aina yoyote. Pia ameshauri tuweze kuunda grupu hizi, vikundi vyetu, vyama vyetu ambavyo wanaweza wakatusemea kwa niaba ya wengine. Kwa hiyo tumenufaika vitu vingi, na amesisitiza kwamba ruzuku hii ni muhimu na tuendelee naye. Kama kuna changamoto tutaendelea kutatua hatua kwa hatua. Kama nilivyotangulia kusema, mimi ni mdau mkubwa sana wa sekta ya kilimo. Niko kwenye sekta hii zaidi ya miaka 15. Mimi napatikana maeneo ya Mwanza, Arusha na Morogoro.
Mimi ni msambazaji wa mbegu za aina ya makampuni yote. Mimi ni super dealer wa Seedco Company Limited. Kwa hiyo mahindi zote za Seedco unaweza kupata kwa Matuyani. Mahindi zote za DK ambao ni buyers unaweza kupata kwa Matuyani, unaweza kupata Aminika, unaweza kupata Lubango. Kwa hiyo mimi natambaa Tanzania nzima. Pia tunauza viatilifu vya makampuni mbalimbali na za kwangu ambao nimesajili mimi. Pia unaweza kupata kwa Matuyani.
Labda una maoni gani kuhusiana na serikali inavyokuwa ikijitoa sana katika sekta ya kilimo, na kama unavyoelewa Mheshimiwa Rais amewekeza nguvu sana kwenye sekta ya kilimo?
Mimi nampongeza mama yetu Mama Samia kwa sababu kwanza ukiangalia alianza na ruzuku ya mbolea kama waziri alivyotangulia kuonesha takwimu. Ulikuwa watumiaji wa mbolea walikuwa ni kama 300,000, tani, sasa hivi imeenda mpaka milioni 1, tani milioni 1. Kwa hiyo ni mafanikio. Na hivi vitu tunategemea hata kwenye ruzuku ya mahindi wakulima watapata mbegu bora, watanufaika na bei bora, na pia mazao yataongezeka na chakula itapatikana nchini.